Wote tumesikia kauli ya rais jana, lakini kauli ya rais ambayo inaelekeza vyombo vile vile ambavyo sisi ndio watuhumiwa namba moja wakajichunguze wenyewe, tunaona hilo haliwezekani. Hii nchi haitarekebika. Wewe kama mwakilishi wa rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha.
Hii kelele sio kelele ya Chadema. Haya ni mauti ya familia, ni mauti ya nchi. Na rais akiona ile jambo la kawaida, kuna siku wajukuu zake watatekwa, kuna siku vitukuu vyake vitatekwa ama mtoto wake watatekwa. Haya ni mambo ya kuzuia, na watu waliofanya matendo haya watiwe nguvuni mara moja.
Sasa utekaji huu sio kwamba umeanza leo. Sisi ni wazazi, tuna watoto. We mtoto wako kama anatekwa, anauawa huko, unakwenda kuokota maiti, hebu niambie wewe inakuuma kiasi gani?
Nitoa wito kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yoyote husika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi ikiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, na hili naomba nilielekeze zaidi kwa wanafamilia. Wanafamilia, mjue serikali yenu iko pamoja na nyinyi, tumeumia pamoja. Hakuna namna hata yote unaweza kuhalalisha